Kwanza ndugu zangu, hii miradi tunaopewa tunatakiwa tuitunze, kwa sababu hii miradi inatakiwa ukimalizika huu tusirudie tena kutengeneza mradi huu, twende kwenye mradi mwingine. Lakini pia watu wanasema kushukuru ni hatua kuomba tena. Kwa hiyo mimi kwa dhati kabisa moyo wangu nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu katika miradi ya maji katika mwaka wa fedha 21-22 ameweza kupatia mkoa wa Simiyu takriban bilioni 23. Tumpongeze mama yetu jamani, tunashukuru ili tuombe tena. Na kwa kitendo hiki, na hakika kati ya miradi iliyokusudiwa kutengenezwa ni takriban miradi 53 katika hizo fedha bilioni 23. Na katika hiyo miradi 53, miradi 41 tayari imekamilika kwa asilimia 99.99. Tumshangilie jamani Mheshimiwa Rais. Lakini tumebakiza miradi 12. Tukushukuru sana meneja wa RUWASA. Na hakika miradi 12 si mingi sana, ni michache. Tunakuomba uongeze juhudi uweze kuikamilisha ili hawa wananchi waliotuzunguka hapa waweze kunufaika na maendeleo ya nchi yao. Sisi ni watendaji, tukipewa pesa tunatakiwa tusimamie miradi. Hivyo basi niwaelekeze wakurugenzi wote wa mkoa wa Simiyu, kutokana na kukamilika kwa miradi ya maji ambayo miradi takriban 41 imekamilika, wajaribu kutafakari. Na kushukuru sana mjumbe umesema kwamba sasa mtaoga na mifugo itatakata. Kwa hiyo nao waangalie uwezekano wa kuongeza mnyororo wa thamani katika kupata haya maji. Tusiwe tunasema mnyororo wa thamani ni kwenye mazao tu. Tuanze kutafakari sasa kwa upande wa maji tutafanya nini ili hatua tuliyofikia iweze kuongeza thamani na wananchi wetu waweze kunufaika na miradi hii.